Watu wawili waliokuwa na silaha wameibuka eneo la Jaffa katikati ya jiji la Tel Aviv nchini Israel na kuanza kurusha risasi na kusababisha vifo vya watu 9 papo hapo. Hata hivyo, jeshi la Israel IDF limethibitisha kuwadhibiti watu hao na kuwaondoa, ambapo ufuatiliaji wa kina wa madhara yaliyosababishwa na washambuliaji hao unaendelea sambamba na uchunguzi wa kuwabaini ni watu kutoka mlengo upi. Katika taarifa yake, Israel imesema kuwa watu kadhaa, bila kuwataja idadi, wamejeruhiwa katika mashambulizi hayo, na huku watu 9 wakiuawa katika mashambulizi hayo ya silaha. Iran ilirusha makombora ya masafa marefu zaidi ya 200 kuelekea nchini Israel, huku makombora hayo yakitajwa kulenga vituo mahsusi hususan vya kijeshi na visima vya mafuta. Kwa mujibu wa Iran, makombora hayo ni ya kujibu mapigo baada ya Israel kumuua kikatili kiongozi wa kundi la Hezbollah nchini Lebanon, Hassan Nasrallah, siku 4 zilizopita. Kupitia taarifa aliyoitoa kwa umma, Rais wa Iran Masoud Pezeshkian amesema Israel inatakiwa kutambua kwamba Iran haina lengo la kuanzisha vita, ila iko tayari kukabiliana na vitisho vyote dhidi yake. Usijaribu kuingia katika vita na Iran, alisema rais huyo. Wakati Rais Pezeshkian akitoa onyo hilo dhidi ya Israel, waziri mstaafu wa mambo ya nje wa Iran na mshauri mkuu wa rais huyo Mohammad Javad Zarif ameyakosoa mataifa ya Magharibi akidai tu sio kwamba ni wabinafsi bali pia ni hatari kwa usalama wa mataifa ya Mashariki ya Kati. Kupitia chapisho aliloliweka kwenye akaunti yake ya X, zamani Twitter, Zarif amenukuliwa akisema mataifa ya Magharibi yameisaidia Israel kuratibu mauaji ya kimbali ya watu wasio na hatia eneo la Gaza na uvamizi wa Israel nchini Lebanon, Syria, Yemen na maeneo mengine katika ukanda wetu. Ni Israel na washirika wake wanaopaswa kulaumiwa kwa mauaji na vita inayoendelea katikati ya ukanda wa Mashariki ya Kati, amesema kiongozi huyo na kuripotiwa na mtandao wa Al Jazeera. Wakati Lebanon na Iran zikijibu mapigo hayo, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameuita uamuzi wa Iran kurusha makombora nchini Israel kuwa ni kufanya makosa makubwa ambayo hawajui matokeo yake na watalipa kwa walichokifanya. Marekani nayo imethibitisha kushirikiana na Israel kuzuia baadhi ya makombora yasifike nchini humo na kuahidi kuendelea kushirikiana nao ili kuhakikisha hakuna madhara ya uvamizi yatakayotokea. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa undani kuhusiana na mzozo huo, na hii imeandaliwa nami Amar Masimba.